Wazungu wamwekea Fei Toto milioni 700. Taarifa za uhakika kutoka Yanga zinaeleza kwamba kuna klabu moja inayoshiriki ligi kuu ya Uturuki ambalo jina lake limefichwa kwa sasa imewasilisha ofa ya zaidi ya shilingi milioni 700 za Kitanzania ili kumsajili kiungo wa Yanga Feisal Salum almaarufu kama Fei Toto. Fei Toto ambaye amekuwa na wakati mzuri zaidi ndani ya kikosi cha Yanga hasa msimu huo kwa siku za karibuni ameteka habari za usajili baada ya awali Azam FC kutajwa kumuhitaji kipindi cha dirisha dogo. Chanzo chetu kutoka Yanga kimeliambia Sport Extra kwamba baada ya wazungu hao kuwasilisha ofa yao, uongozi wa Yanga umeikataa kutokana na masharti magumu walioweka. Mtoa taarifa huyo alibainisha kwamba timu hiyo licha ya kuonesha nia ya kumsajili Fei Toto, lakini kwanza ilitaka kwenda kumfanyia majaribio, endapo ikiridhika naye itamsajili kwa dau hilo, huku kukiwa na kipengele cha Yanga kutopata chochote pindi nyota huyo akiuzwa kwenda kwingine. Na nukuu alichokizungumza: Feisal kawekewa pesa nono na wazungu, ila ofa hiyo imekataliwa na uongozi baada ya kutakiwa kwenda kufanya majaribio ya kwanza nchini Uturuki, na wakiridhishwa na kiwango chake ndipo atakapomsajili. Katika ofa yao hiyo wamesema endapo akimsajili Feisal kisha wakataka kumuuza kwenda kwingine, Yanga hawatapata kitu, kilisema chanzo hicho. Hivi karibuni rais wa Yanga Engineer Hersi Said alizungumzia ishu ya Fei Toto kuondoka Yanga, akisema kwa sasa hawapo tayari kuona mchezaji wao yeyote muhimu akiondoka, kwani wana malengo makubwa msimu huu ya kutetea mataji yao na kufanya vizuri kimataifa. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.
Mabosi Simba wafuata kiungo Angola. Imeelezwa kuwa Simba ipo katika mazungumzo ya mwisho na kiungo mkongomani Dago Samu Shibamba anayekipiga klabu ya Diagosto nchini Angola. Hiyo ni katika kuhakikisha wanakiboresha kikosi chao katika usajili huu wa dirisha dogo litakalofunguliwa Disemba mwaka huu. Simba wamepanga kuziboresha baadhi ya nafasi muhimu ambazo kaimu kocha mkuu wa timu hiyo Juma Mgunda ambazo amezipendekeza. Kwa mujibu wa taarifa ambazo amezipata Champion, nafasi ambazo zilipendekezwa ni kiungo wa kati, kiungo wa pembeni na striker mmoja hatari. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa nafasi ya kiungo wa kati tayari wamempata Shibamba ambayo hapo naye katika hatua za mwisho kukamilisha usajili wake. Alisema kuwa uongozi hivi sasa wanakamilisha mazungumzo kati yake na meneja ya kiungo, ikiwemo dau la usajili ambalo limefichwa hivi sasa. Na nukuu alichokizungumza, Shibamba huenda akawa mchezaji wa kwanza kusajiliwa na Simba katika usajili wa dirisha dogo, kwani ndiye mchezaji aliyependekezwa katika usajili wake na benchi la ufundi na uongozi, kwani waliwahi kumuona tulipokutana na Diagosto katika ligi ya mabingwa Afrika. Hivyo muda wote usajili wake utakamilishwa kwa ajili ya kuiboresha safu ya kiungo, kilisema chanzo hicho. Mtendaji wa Simba Barbara Gonzalez alizungumzia usajili wa dirisha dogo na kusema kwamba, na nukuu maneno yake, maamuzi makubwa yanakuja katika usajili wa dirisha dogo. Wapo baadhi ya wachezaji tutakaowasajili na kuwaacha. Wanasimba wawe wavumilivu, alisema Barbara Gonzalez. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.